Mimi naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni daktari bingwa magonjwa ya moyo, lakini ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Leo tunaadhimisha zaidi ya miaka 16 ya mahusiano mazuri ya kati ya Tanzania na serikali ya China ambayo yalianza tangu miaka ya 60 na mahusiano hayo yalitokana na viongozi wetu kipindi kile Mwalimu Nyerere na viongozi wote waliofuatia mpaka sasa hivi rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo wamekuwa na mahusiano mazuri sana na serikali ya China. Taasisi yetu ya Moyo ya Jakaya Kikwete ni moja ya mahusiano haya mazuri, ambapo taasisi hii iliweza kujengwa kwa udhamini mkubwa wa serikali ya China na serikali ya Tanzania, ambapo zaidi ya bilioni 16 zilitolewa na serikali ya China katika kujenga jengo hili ambalo mwanzoni lilikuwa na vitanda 152, ambapo tunapozungumza leo tuna zaidi ya vitanda 252. Serikali ya China ilitoa hela za taasisi hii ambayo ilijengwa, lakini vile vile ilitoa hela kwa ajili ya vifaa mbalimbali, vifaa tiba kwa ajili ya kutibu magonjwa na upasuaji wa moyo. Lakini vile vile wamekuwa wanawatoa madaktari wao. Tumepata zaidi ya madaktari 11 wamekuwa wanakuja wanakaa hapa zaidi ya miaka miwili kuweza kuwafundisha madaktari wetu mbalimbali, hasa wa tiba ya moyo lakini wa upasuaji wa moyo. Tunavyozungumza sasa hivi, taasisi ya moyo ni moja ya taasisi bora na taasisi ya kwanza Afrika Mashariki na Kati katika kutoa huduma bora ya upasuaji na tiba ya moyo. Ni taasisi ambayo inatibu wagonjwa wengi sana kukompea na taasisi yoyote ya Afrika Mashariki na Kati, kwani tunafanya operation zaidi ya 700 kwa mwaka, ambao hamna taasisi nyingine Afrika Mashariki na Kati yenye uwezo huo wa kupasua magonjwa ya moyo zaidi ya wagonjwa 700. Lakini katika ule mtambo mkubwa wa cath lab au mtambo unaotumia tundu dogo katika matibabu ya watoto na watu wazima, tunatibu zaidi ya wagonjwa 3,000 kwa Afrika Mashariki na Kati na hata pengine Afrika, kutoa nchi chache za Afrika ya Kaskazini pamoja na Misri. Tanzania ndio nchi pekee yenye uwezo mkubwa wa kutibu wagonjwa kwa kiasi hichi kikubwa. Na haya ni matokeo ya mazuri ambayo yametokana na serikali ya China kuisaidia serikali ya Tanzania katika kujenga hili taasisi ya moyo hapa, na sasa kuwa moja ya taasisi kubwa Afrika ambayo inatoa huduma pekee ya matibabu ya moyo na upasuaji wa moyo. Asante.